Mpenzi mtazamaji, karibu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Daniel Anthony Ngwentu tokea Jugo Media, na siku ya leo tuko hapa maalum kwa ajili ya kumpokea Rais wa Wanawake Wakatoliki Afrika, Mama Evaline Ntenga, ambaye pamoja ameambatana na Padre Florence, yeye kutokea idara ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumefika hapa kuweza kuwapokea na leo tutayasikia yote kuhusiana imekuwaje yeye kuwa rais wa wanawake wa Katoliki Afrika. Yesu Kristo.
Milele amina mwanangu.
Karibu sana Tanzania.
Asante, tunamshukuru Mungu, asante sana.
Tunayo furaha kubwa sana iliyotuleta hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kukupokea rais wa wanawake wa Katoliki Afrika. Nikitamka hivi, hebu tuambie kidogo, wewe kwako mara ya kwanza ilikuwaje? Walau tuambie, hata tushirikishe sisi tusiofahamu uchaguzi ulikuwaje, namna ambavyo kweli ikatokea Mtanzania akaonekana.
Asante sana mwanangu. Niseme tu kwanza ni utumishi kwenye kanisa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo binafsi siwezi kusema kwamba kuna kitu cha pekee sana ambacho nimefanya, lakini naamini kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu ambacho kimewafanya wengine kuona kwamba na mimi naweza kutumika kwa nafasi hiyo. Sikutegemea, hakika sikutegemea, na niseme tu hata nilipoanza safari nikaingia kwenye bodi ya wanawake wa Katoliki mwaka 2018, sikutegemea kwamba haya yangekuja kutokea leo. Nakumbuka wakati nimekuwa mweka hazina wa WATA Taifa, kamati tendaji ya WATA wakapendekeza jina langu, na nia ilikuwa ni wakati uongozi uliopita ukiongozwa na Mama Olive Luena walipoona kwamba kuna haja ya kuwapata vijana au chipukizi au wamama wa umri wa kati kuingia kwenye utume wa kanisa na kuingia kwenye hizo nafasi. Kwa jina lilipelekwa, nikapigiwa kura na nikawa nimepata nafasi ya kuingia kwenye bodi tukiwa board members 12 kutoka bara la Afrika, na kwa ujumla tulikuwa board members 25 kwenye bodi yote. Mwaka jana wakati tunafanya mkutano mkuu Septemba, wakapendekeza kwamba jina langu lirudi tena kwa sababu bodi huwa inakaa miaka 4. Kwa hiyo tunakuwa na kipindi cha miaka 4. Kipindi kilichopita kilianza 2018, lakini kwa sababu ya corona kikaa kimeenda kwa miaka 5, lakini itakiwa mwaka jana tu tumefanya uchaguzi. Kwa walipoomba jina lirudi, nikawa nimewasihi kwamba kwa nafasi niliyokuwa nayo kwenye nafasi ya WATA Taifa na kuweza kutumika kwenye bodi ipasavyo, ilikuwa kidogo ni si kazi rahisi sana kama ambavyo watu wanaweza kufikiri. Lakini wakanisihi na wakaomba kwamba kwa sababu ilikuwa ni kipindi kimoja, wakaona kuna haja ya kuwa na mwendelezo, kwa wakapendekeza jina lipelekwe tena. Kwa kawaida kila nchi ambayo inakidhi vigezo ambavyo ni pamoja na kuwa na wanachama wa kutosha, kuwa mwanachama hai kwa kulipa kodi, I mean, kulipa ada ya wanachama, lakini pia kuweza kupeleka taarifa kila mwaka inayoonyesha utendaji kwenye nchi, basi hao wana nafasi ya kuingia kupeleka mgombea kwenye bodi. Kwa kila bodi ya wanawake wa Katoliki duniani inakuwa na board members 27, ndio namba ya mwisho maximum niseme. Sasa kwa hizo nchi ambazo zinakidhi vigezo, basi wanaruhusiwa kupendekeza jina ambalo litaenda kupigiwa kura kwenye mkutano mkuu ili kuingia kwenye bodi. Na majina yalipelekwa, bahati nzuri niseme au ni mbaya, majina yaliyopelekwa kugombea hizo nafasi mwaka yalikuwa 25 peke yake. Kwa hiyo hatukufikia ile namba ambayo ilitakiwa kwa kawaida. Kwa hiyo mkutano ulianza kama nilivyosema, baada ya kufunguliwa na Baba Mtakatifu ile tarehe 13, na baadaye tulienda Asizi ambako ndiko tukofanyia mkutano. Kwa tunakuwa na siku kama 4 za mafundisho ya kawaida kama wanavyofanya Baraza la Maaskofu wanaita statutory session. Kwa tulikuwa na mada tofauti tofauti, nyingine zinahusu sinodi, utume wa mwanamke kwenye kanisa, na baada ya zile mada ndo tunaingia sasa kwenye mkutano mkuu ambao unakuwa ni ile statutory session, kupitisha maazimio mbalimbali. Kwa baada ya zile sessions za awali, then hatua inayofuata huwa ni ya kuchagua wale board members. Kwa tulipigiwa kura na bahati nzuri wote 25 kura zilitosha, tukaingia wote kwenye bodi. Baada ya kuchaguliwa kama wajumbe wa bodi, hatua inayofuata huwa ni ya kuchagua rais. Na kwa kawaida majina ya wagombea urais huwa yanapendekezwa mwaka kabla. Kwa hiyo mwaka jana kwenye mkutano wa bodi majina yalipendekezwa. Of course jina la Mama Ntenga pia lilikuwa kwenye listi ambao walikuwa wameonekana wangestahili kugombea nafasi ya urais, lakini niliwaomba jina litoke kwa nafasi zile za mwanzo kabisa kwa sababu mazingira yangu na familia, unapoingia kwenye nafasi ya urais muda mwingi lazima uwe Vatican au makao makuu ya shirika. Kwa hiyo nikawa nimeomba jina litoke kule ngazi za awali tu. Kwa baada ya mchujo yalibaki majina matatu ambayo ni dada ambaye alikuwa mweka hazina anaitwa Monica Santamarina anatoka Mexico. Kulikuwa na dada anaitwa Araceli, ni mama mtu mzima kidogo ambaye anatoka bara la Ulaya, Na kulikuwa na dada mwingine anaitwa Andres Kura ambaye naye anatoka bara la Ulaya. Kwa kura zilipigwa na bahati nzuri Monica Santamarina alipata kura 23, kwa sababu wanaopiga kura ni wale wajumbe wa bodi 25. Kwa kura 23 zilimwangukia Mama Monica ambaye tumekuwa naye kwenye utendaji kwa muda wa hii bodi iliyopita. Kwa baada ya kuchagua rais yeye anapendekeza majina ya atakayekuwa katibu mkuu na mweka hazina. Kwa hiyo yale majina atapendekeza, lakini bodi lazima iyapigie kura. Kwa alipendekeza majina hayo mawili na tuliyapigia kura na yalipitishwa yote, hapakuwa na upinzani. Nyarochi ndo alikuwa katibu kwa hii awamu iliyopita, lakini mweka hazina alipatikana mpya kabisa ambaye pia wala hakuwa board member, kwa ilibidi tumuadopt kuingia kwenye bodi, ndo akapewa pia akapigiwa kura kuwa mweka hazina. Sasa baada ya kumaliza hiyo awali ya kwanza kuchagua ile tunaita ni executive committee, hatua inayofuata ni kuchagua marais wa mabara ambao kwa kawaida wanaitwa ni vice president kwa kila region. Kwa ni naibu, ni msaidizi wa rais au makamu wa rais kwa kila region. Kwa basi wale board members wanaotoka kwenye hilo bara huwa wanakutana pamoja na sasa wanakuwa na mchakato wa kujadili kwamba either tupendekeze majina matatu yakapigiwe kura ama sisi wenyewe tuamue kwamba tuna jina moja tu, hakuna haja ya kupiga kura. Kwa taratibu zinakuwa tofauti. Kwa upande wa bara la Afrika tulipokutana tu wakawa wamesema kwamba katika hii bodi ya watu 12 kuna majina matatu ambayo yalikuwa kwenye bodi iliyopita, ambaye ni Mama Evaline Ntenga, mama mwingine anaitwa Titi Kamano ambaye anatoka mjini Conakry, na kuna mwingine anaitwa Teresa Arama ambaye anatoka Mali. Kwa wapendekeza majina matatu, lakini wale wajumbe wawili wakasema wangependekeza Evaline ndo awe rais kwa upande wa bara la Afrika, na wale wajumbe wengine wakaridhia. Kwa hiyo kwa upande wa Afrika hatukuwa na hatua ya kupiga kura, ila wale wajumbe wote 11 waliridhia kwamba basi hiyo nafasi apewe Mama Evaline Malisa Ntenga. Na ndivyo ilivyokuwa. Basi kuibuka kwenye hiyo nafasi ilikuwa ni mshangao mkubwa sana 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 sana. Lakini baadaye nikasema, nakumbuka wakati nachaguliwa kuwa mwenyekiti, Mama Olive Luena aliniambia kwamba Mungu huwa anachagua mtu na kumwezesha. God chooses people and qualify them. Kwa hata kwa nafasi nikasema mimi ni mtumishi, huyo aliyenichagua ataniwezesha kutumika. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mchakato mzima ulienda. Asante.
Nikupe hongera sana, nasi tunakupongeza kwa hatua hiyo. Lakini pengine ningetamani kufahamu, mimi kwangu sijui ingekuwaje kama ingetokea nafasi hiyo. Tuliona picha ikisambaa wakati umeshikana mkono na Baba Mtakatifu. Sidhani kama ni ishawahi kutokea katika maisha yako, au tuambie ilikuwaje nafasi hiyo kwako ulipotokea.
Niendelee kusema ni upendeleo. Kumshika mkono Baba Mtakatifu hii ni mara ya pili. Kwa bahati nzuri niseme. Mwaka 2019 tulipofanya mkutano wa bodi ya kwanza kabisa tulikutana Roma. Basi tulipata pia hiyo nafasi ya kupata private audience na Baba Mtakatifu. Na baada ya ile audience yake alipata nafasi ya kuongea na sisi wanawake wa Katoliki duniani, viongozi ambao walikuwepo wa bodi, na bahati nzuri tulipata kushikwa mkono, lakini picha hazikusambaa au ile picha ambayo nimemshika mkono right handed kama ilivyokuwa wakati huu haikuwepo, lakini na picha kadhaa za hiyo audience ya mwaka 2019. Sasa kwa wakati huu pia safari yetu ya kwenda kwenye mkutano mkuu ilianza na hiyo audience na Baba Mtakatifu, kwamba tulimwomba Baba Mtakatifu akutane na wanawake wa Katoliki duniani. Kulikuwa na wanawake 1500 pale kwenye viwanja vya St. Peter's, ukumbi wa Mtakatifu Paulo wa Sita. Na kati ya hao wanawake 1000 walienda kwenye huo mkutano wa Assisi. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa wajumbe wa bodi hii iliyomaliza muda wake tulipewa nafasi ya kukaa vile viti vya mbele. Na baba alivyomaliza alikuja moja kwa moja akaanza kumshika mkono rais na akapita kwa kila board member mmoja mmoja kumshika mkono. Na hizo picha zipo za board members wote wakiwa wameshikana mkono na Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ni faraja kwa kweli, ni kitu cha pekee niseme, na shukrani zangu kwa Watanzania na wanawake wa Katoliki ambao walinituma, kwa sababu nisingejituma mwenyewe, na angekuwepo mtu mwingine pia angepata hiyo nafasi. Kwa si kwamba ni kitu cha kujivunia kama mimi, lakini heshima hiyo ni ya Watanzania wote na ninawashukuru kwa moyo wa dhati.
Hongera sana Hija WAWATA Taifa, tumekuona ukiwa pamoja nao huko Misri, kule Israeli, Jordani kwa pamoja. Hebu kama mwenyekiti wa WAWATA, lakini saizi tunamwongelea rais wa wanawake Katoliki Afrika, una neno gani kwa akina mama kutokana na hija ambayo imefanyika?
Ya, kwanza shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tulipomaliza maandalizi ya Jubilei mwaka jana ya miaka 50 ya wanawake wa Katoliki Tanzania, mkutano mkuu ulituagiza kuandaa hija ya kwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea wanawake wa Katoliki wa Tanzania. Kwa baada tu ya kumaliza mkutano tulianza huo mchakato kamati tendaji ya WAWATA Taifa ya kufanya maandalizi kwa ajili ya Kwenda kwenye hiyo hija. Kwa tulifanya maandalizi na tunashukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Askofu Edward Mapunda alitushika mkono, Baba Rutaiho alitushika mkono. Basi tukatengeneza ile ratiba ya hija na kuwashirikisha kampuni ambayo ilituandalia hija na kupata hao washiriki ambao walikuwa 53. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na niendelee kuwashauri na kuwaomba waumini wote niseme, wala si wanawake peke yao, kwamba hija ni safari ya kuendelea kutakatifuza malimwengu na tukianza kujitakatifuza sisi wenyewe. Kwa hiyo inapotokea nafasi na Mungu akikupa kibali, basi karibu ushiriki. Na niseme tu kwamba hakuna sababu ya kusema kwa nini mimi sikuenda mwaka jana, kwa nini sikuenda mwaka huu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo ambaye hajapata nafasi ya kwenda asijisikie unyonge, tutaandaa hija nyingine, na kwa mwakani tunategemea kuandaa hija nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo waendelee kusikilizia yanayokuja, yanafurahisha.
Asante sana mama, mimi nashukuru Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu awabariki na asanteni kwa kuendelea kuinjilisha na WAWATA. Mungu awabariki sana.
Amina.